Kadha wa kadha ambao ninawajua walitokezea huu mlango wengi sana, wakaenda wengi sana. Wale waliobaki wakaambiwa, nyinyi mnataka kufa, mnajifanya nyinyi ndio mmeokoka, mnataka kufa. Watu wakawa, mimi nilikuwa nimeketi hapa mbele, watu wa
Person could be murderers. If you are that person who is an evildoer, your hands are always
Somebody you love. This is true. Anybody you love, you'll call. Anybody you love, you'll visit.
Ninazungumza na wewe ambao umekosa nguvu ya mwili na ukakosa nguvu ya moyo, ya kwamba unaweza ukamwendea Mungu wetu ukapokea nguvu.
Inasema, tangia nyakati hizo za Yohana Mbatizaji mpaka sasa, ufalme wa Mungu wale ambao wanauteka ni wenye nguvu.
Haleluya. Karibu tena mtazamaji, karibu mtazamaji wangu katika neno ya siku ya leo. Napenda kukusalimu katika jina la Yesu. Neno la leo linatoka kitabu cha Hagai 1. Nasoma mistari mchache tu. Hagai 1, pale mstari wa pili nasema, Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati utupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao? Iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika, basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, tafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji, mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto, na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko ulio toboka toboka. Hallelujah. Our Father in heaven, we love you this afternoon. We bless your very holy name. Thank you for your word. As we look at it, may you talk to our hearts, speak to each and every listener in and out. How I pray that this word shall bring some change in the lives of your people. In Jesus' name I do pray, amen. Neno hili lilikuja katika watu wa Mungu, halikuja kwa watu ambao hawakuamini, lakini lililetwa kwa watu wanao abudu katika nyumba ya Mungu. Na Hagai akawa anaongea mambo ambayo Mungu amemwelezea. Anasema Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba watu hawa husema huu sio wakati utupasao kuja. Amen. Ulikuwa ni wakati mgumu, ulikuwa ni wakati ambao watu walikuwa hawana ule moyo ama ujasiri. Hali haikuwa nzuri ya kuwaruhusu watu kuingia katika mahekalu. Na Mungu akawa anashindwa ni kwa nini watu hawaji makanisani. Na alipoangalia watu wakawa ndani ya mioyo yao ni migumu, wanasema huu wakati huu hautupasi sisi kuja. Kuja wapi? Kuifanya kazi ya Mungu. Kuja wapi? Kuja ndani ya kanisa. Kuja wapi? Katika huduma. Kuja mahali pamoja kusemezana ni vipi wangeitekeleza amri ya Mungu. Na Mungu akawa anawashangaa watu hawa husema huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Haleluya. Je, ni wakati gani unafaa kuja kwa nyumba ya Mungu? Ni wakati gani unafaa kumtendea Mungu kazi? Ni wakati gani unafaa kuijenga nyumba ya Mungu? Niko na ujumbe kwa dakika 8 zinazokuja ya kwamba hakuna wakati usiofaa, kila wakati unafaa kumtendea Mungu kazi. Hakuna wakati usiofaa, kila wakati unafaa Kumjengea Mungu wetu. Kila wakati unafaa kuitenda kazi ya Bwana. Kila wakati unafaa kufanya maombi mbele za Mungu. Kila wakati unafaa kuhubiri Injili. Hakuna wakati uliotengwa eti huu unafaa, na hakuna wakati uliotengwa eti huu wakati huu haufai. Sema amen. Watu walikuwa wanalalamika, jameni, tunawezaje kuulizwa tufanye kazi ya Mungu kwa kumtolea Bwana sadaka, kwa kumtolea Bwana pesa ili tuijenge nyumba ya Mungu wakati huu mgumu, wakati watu wako nyumbani, wakati huu mgumu ambao kuna korona, wakati huu mgumu mahoteli yamefungwa, wakati huu ambao nyumba zimefungwa, wakati huu mgumu ambao vibarua hakuna, wakati huu mgumu ambao biashara hazifanyi vizuri. Hatuwezi kuwa tunaulizwa tuijenge nyumba wakati huu. Lakini on the other side, Mungu aliwashangaa watu, akasema watu hawa wanaosema huu wakati haufai, nyumbani mwao wanakula vizuri, nyumbani mwao wanafaa vizuri, nyumbani mwao wametandika vizuri, nyumbani mwao wanapaka rangi, nyumbani mwao wamewekeza mabati, nyumbani mwao kila kitu kinaenda sawa sawa. Wacha niseme ya kwamba kama Mungu amekupa nafasi ya kutenda ya nyumbani mwako, amekupa nafasi ya pia kumtendea ndani ya nyumba yake. Sema amina. Kama Mungu hajakulaza na njaa kwako nyumbani, basi pia amekupa nafasi ya kwamba nyumbani mwake msikae na njaa. Kama Mungu amekupa nafasi ya kuipaka rangi ya nyumba kupaka rangi nyumba yako, kama amekupa hiyo nafasi, isipokuwa kuna korona, pia una nafasi ya kuipanga nyumba ya Mungu ikapate kung'ara. Kumbuka hii ni nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Na anasema ya kwamba tutafakari njia zetu, tutafakari mioyo yetu, maana moyo wa mwanadamu siku zote ni mdanganyifu. Wakati unasema kuna korona, hakuna vile tunaweza kuja kanisani, Mungu anasema hata huo wakati kuna korona unafaa watu waje kanisani. Wakati watu wanasema ya kwamba hatuwezi kumtolea Mungu kwa sababu hakuna kazi, Mungu anasema hata wakati hakuna kazi ndio wakati wa kumfanyia kazi ndani ya nyumba yake. Sema amen. Haleluya. Na anasema kwa sababu hiyo ndiyo maana munapata lakini haziwatoshi. Ndiyo maana mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Ndiposa mnaweka mishahara yenu kwenye mifuko, lakini katika mifuko ya kutoboka toboka. What is the secret of satisfaction? Ni nini siri ya kusikia kutosheka? Ni nini siri ya kutosheka? Siri ya kutosheka ni kumwamini Mungu na kile ambacho umekipata. Umsikie Mungu amekutosheleza na kile kichache ambacho uko nacho. Kile kichache ambacho hakitoshi ndicho Mungu amekupa, amekukirimia, basi kwacho pia wewe umshukuru. Ni yapi tunastahili kufanya wakati huu wa korona ndani ya Mungu? Makampuni yanapaka rangi biashara zao, wakijihami, wakijiandaa, wakiweka katika hali nadhifu maofisi yao, makampuni yao, mahoteli yao, kwa sababu wanajua punde si punde biashara zitarudi. Wanajua punde si punde masoko yatafanya kazi tena. Wanajua punde si punde biashara zitarudi tena. Kwa hivyo watu wa dunia wanajua kutengeza kampuni zao, wanajua kufanya refurbishment, wanajua kufanya renovation, wanajua kupamba pamba viti vyao. Punde tu wageni wanapoingia katika mahoteli, hoteli iwe katika nadhifu, iwe katika hali ya kupendeza kupokea wageni, isipokuwa kuna korona. Ndani ya kanisa kuna mambo ambayo tunastahili kuyafanya isipokuwa kuna korona.
Katika hiyo hali ya uchache, tunastahili kuipamba nyumba ya Mungu ikapate kupendeza kama nyumba nyingine ama hata zaidi, maana hii ni nyumba ya Mungu. Tuipake rangi ipendeze. Tunapokuja kuabudu kila Jumapili, tunapokuja kuabudu katika siku zinginezo, nyumba ya Mungu ikapate kuwa na mfano. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya kanisa tunastahili kuhakikisha ya kwamba umeme unalipiwa, na kama umekatika tunahakikisha ya kwamba mitambo ya jenereta inafanya kazi kwa kuwekwa petroli na kuhakikisha ya kwamba ibada zinapeperushwa kama kawaida. Kuna korona lakini radio station zinafanya kazi. Kuna korona lakini runinga zinafanya kazi. Kuna korona lakini vyombo vya habari vinafanya kazi. Kuna korona. Je, ndiyo nyumba ya Mungu ifungwe? La hasha. Sema amina mahali kokote uliko. Hivyo basi neno la Mungu limetujia mchana ya leo ya kwamba tukapate kutafakari kama mambo mengine yanafanya kazi ndani ya nyumba ya Mungu, everything should work perfectly. Amen. Kama ni vyombo ni lazima vifanyiwe ukarabati, ni lazima we make sure ya kwamba our public address system is at its best condition. Na kama kuna kifaa chochote hakifanyi ni lazima kitengenezwe, maana hii ni nyumba ya Mungu. It should be given the first priority. Sema amen. Kama nyumbani kwako huwa unakunguta kunguta vumbi ili wageni wakija wasikie ya kwamba nyumba hii imewekwa katika hali ya nadhifu, hata ndani ya nyumba ya Mungu ni lazima mkungutwe, ni lazima mkungutwe vumbi, ni lazima to make sure ya kwamba nyumba ya Mungu inapendeza. Na Mungu anashangaa, hawa watu husema hawawezi kuja. Ninasema unaweza kuja, isipokuwa kuna kafyu. Masaa ya kafyu baki nyumbani, masaa mengine njoo mbele za Mungu, upige magoti na umwambie Mungu, hakuna Mungu aliye kama wewe, maana wewe ndiwe umetuepusha na mkono wa korona. Na kama unaweza fagia, fagia. Kama unaweza kufagia fagia pale nje, unaweza kuokota uchafu, unaweza kufyeka fyeka, unaweza kupaka rangi, unaweza kufagia choo, unaweza kuweka maji mahali kuna stahili maji. Mungu akubariki unapofanya hivyo. Kila wakati unafaa kumtendea Mungu kazi. Haleluya. Unaenda biashara, unafanya kazi zako, lakini pia tenga muda wa kuifanya kazi ya Mungu. Mahali hapa kuna kazi nyingi, kuna mambo kadha wa kadha ambao tunaweza tukafanya tunapojiandaa, maana hili ni kanisa ambalo liko katika siku za mwisho, na maandiko yanasema ya kwamba utukufu huu wa siku hizi za mwisho wa kanisa hili la mwisho mwisho ni lazima uwe mkuu kuliko utukufu wa kanisa la kwanza. Sijaona huo utukufu. Kama kuna mapambo ni lazima tuyaone ndani ya kanisa. Kama kuna unadhifu ni lazima tuone ndani ya kanisa. Kama kuna vitu vizuri vizuri ni lazima tuone vikifanyika ndani ya kanisa. Unaweza kutumia pesa zako kidogo kwa kulipa gharama ya stima, maana gharama ya stima ni lazima ilipwe. Mahali hapa kuna gharama ya wafanyakazi. Tunaye ama tunao walinzi ambao ni lazima walipwe mishahara yao. Mahali hapa kuna watendakazi, wengine ni matechnicians, wengine wanafanya kazi katika afisi ya kanisa, mishahara yao ni lazima ilipwe. Kuna korona ama hakuna korona, the house of God shall never be shut. Haleluya. Na kwa sababu kuna korona, je, tufunge milango? La hasha. Hivyo basi maandiko yanasema hata kama hali ni ngumu, lakini katika hiyo hali ngumu nyumba ya Mungu ni lazima iwekwe katika hali yake inayostahili. Haleluya, sema amen kama unanisikia.
Ni lazima to make sure ya kwamba ndani ya kanisa tunafanya maintenance, tunafanya repair. Kuna sehemu zingine zimeshika kutu, ni lazima zirekebishwe. Kuna mahali kwingine kuko na mchwa, ni lazima tupige dawa. Ni lazima to make sure ya kwamba kama kuna viti vimevunjika, tufanye ile inaitwa replacement. The house of the Lord ni lazima iwe maintained at its best. Ndugu zangu wapenzi wa Mungu, hata kama hali ni ngumu, ninasema ya kwamba this is the time when we need to show some dedication to our Lord Jesus Christ. Kwa hivyo katika hali ngumu iwayo yoyote ile, mwambie Bwana akusaidie. With your little substances, with your little finances, still find some strength, still find some joy, so that we can maintain the glory of the house of the Lord. Nataka niamini ya kwamba I've put some sense in your heart na utasimama na kazi ya Mungu. Nataka niamini ya kwamba I put some sense in your heart na in your little monies you can find pleasure kusimama na kazi ya Mungu. Hizi gharama tunaziita running costs of the church ni lazima zitekelezwe, ndiyo kanisa ibaki kuwa kanisa, ndiyo Mungu apate kuheshimika, ndiyo Kristo apate sifa, ndiyo ufalme wa Mungu ujulikane kote ulimwenguni. Bwana iki nini kiwa Mungu akusaidie kazini mwako, Mungu akusaidie katika kibanda, Mungu akusaidie safarini, katika afisi yako, in everything that you do, may the Lord bless you, na usimame na kazi ya Mungu, nawe your finances shall receive the blessing of the Lord. Baba yangu, nimelinena neno lako. Neno lako linasema ya kwamba this is the time that we can stand with you. Mioyo yetu imesema this is not the time that we may come, lakini umetuambia ya kwamba this is the time that we have to stand with your ministry. How I pray that each and every member of the church, every member of the congregation atakuwa na mzigo, atakuwa na msukumo, atakuwa na azimio ya kumake sure ya kwamba the church runs and functions perfectly. Nambariki mama yule, mzee yule, kijana yule na kanisa lote kwa ujumla, ya kwamba Bwana hutawapungukia as they do something for your ministry. Nimelinena neno lako, sifa na utukufu zikapate kuwa kwako, na ni kwa Yesu aliye Bwana nimeomba na kuamini. Sema amen mahali popote pale ulipo. Ukisikia ya kwamba ungependa kusimama na kanisa wakati huu wa COVID-19 ambapo hali kweli ni ngumu, nakubaliana na wewe, lakini maandiko yanakwamba ya kwamba this is the best time that we need to do something for the ministry of our Lord Jesus Christ. Any offering, any donation, any kind of assistance that can be given to our church shall receive a God's blessing. May the Lord bless you abundantly. Asante sana na Mungu akubariki. Amen.